TUMEAJILIWA SHAMBANI MWA MUNGU. Nitatamani leo tena tuchanganue maandiko haya machache kuhusiana na kuajiriwa shambani mwa Mungu. Jumatano iliyopita tunakumbuka tulichokuwa tumejifunza. Tulijifunza somo lilikuwa linaitwaje? Ilikuwa kufanya maandalizi, na nashukuru sana, ilikuwa kufanya maandalizi. Tuliona kwamba kama hakuna maandalizi yoyote, basi hakuna mafanikio yoyote. Sasa wiki lile lililopita, nakumbuka tuliangalia vile vile somo jingine hapa, sijui kama ndo hilo hilo ama ndo wiki iliyopita, sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka tulifundishana hapa umuhimu wa kulisha kondoo. Ndio, kulisha kondoo. Na tuliangalia hayo jinsi ambavyo Mungu anatuhitaji tu katika kulisha. Hatuhitaji umati mkubwa, si ndio? Wanahitajika tu watu wawili wawili wawili. Tukikaa magrupu yetu wawili wawili hivyo, tuliona umuhimu pia wa watu wawili. Sasa tuende moja kwa moja sasa katika ujumbe wetu wa leo tena ambao unasema tumeajiriwa shambani mwa Mungu. Ni muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu ambao tena Mungu imekupendeza tuwepo nyumbani mwako kwa uchache namna hii, maana njia ile ni pana iendayo upotevuni na ni wengi wanaopita katika njia hiyo, lakini njia ni nyembamba iendayo uzimani na ni wachache wanaoiona na kuipita njia hiyo. Asante kwa ajili ya wachache ambao wapo kwa ajili ya kukusikiliza. Roho Mtakatifu, tufunulie tena siri hii, na kwa hawa wachache ikawe ni mwanzo wa mafanikio makubwa katika jina la Yesu, amen. Vizuri, tuende tuweze kuangalia somo letu hili, tumeajiriwa shambani mwa Mungu. Na ni muhimu kufahamu kwamba baada ya kuokoka ama kuokolewa tu, tunapokuwa tunaokolewa tunaitwa waajiriwa, tunaajiriwa, tunaajiriwa na tunaajiriwa shambani mwa Mungu. Pale tu tunapokuwa tunanyosha mikono yetu na kutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, hapo ndipo tunaitwa tumeokoka. Yanafanyika mambo makubwa mawili. Tunatoka katika hatua ile tuliyokuwa kuwa wenye dhambi na kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ya hilo tendo tunalokuwa tumelifanya. Tendo lile tu la kuamini pasipo kumwona Mungu, kusikia tu neno na tukaamini, tukachukua hatua ya kukiri makosa yetu, tunahesabiwa jambo la kwanza haki inayotokana na ile imani kwa damu ya Yesu inenayo mema. Biblia inasema hivyo katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3 na mstari wa 23 na kuendelea hadi mstari wa 24. Hapo utaona kwamba tunahesabiwa haki bure kwa neema iliyo katika Kristo Yesu baada tu ya kuisikia hiyo Injili. Na tendo hilo tunaanza kuitwa ni watu tuliookoka. Jambo la pili linalofanyika ni kuandikwa. Ni kufanya nini? Ni kuandikwa katika kitabu ambacho tumezoea kwamba kitabu cha uzima. Na kama nafikiri nikupatie maelezo machache kuhusiana na hicho kinachoitwa kitabu cha uzima. Kutokana na nyakati hizi tulizonazo tunahitaji kuchanganua vitu fulani fulani hivi ili kuviweka sawa pia, lakini nitakuelezea hapo mbele. Saa hiyo hiyo baada ya kuhesabiwa haki, jambo la pili, wewe unaandikwa katika kitabu cha uzima. Amen. Natokea pale unakuwa umeajiliwa. Kimsingi unapoandikwa kwenye kitabu kile cha uzima, kile ni kitabu cha uajiri, unaajiliwa. Kwa hiyo kinaitwa kitabu cha matendo mema. Amen. Kinaitwa kitabu cha nini? Cha matendo mema. Hakuna kitabu cha matendo mema na hakuna kitabu cha uzima na hakuna kitabu cha wenye dhambi peke yake. Havipo. Kuna vitabu vya wenye dhambi ni vingi, Biblia inazungumza kama tutakavyoona hapo mbele, lakini kitabu cha mema, kitabu cha uzima ndio kinaitwa kitabu cha mema. Kitabu cha matendo mema ni hiki kimoja tu, ila vitabu vya matendo mabaya vya wenye dhambi hivyo ndio vingi. Kwa hiyo pale tu unapoandikwa kwenye kitabu hicho unakuwa umeajiriwa kwa ajili ya matendo mema. Amen. Yale matendo mema ambayo ndio Mungu anataka tuyatende, sasa yanaanza kuandikwa kwenye kitabu hicho cha uzima. Na unapokuwa tu umeacha kuyatenda matendo hayo mema, kwenye kitabu kile cha uzima unafutwa. Sijui tunaelewana? Unafutwa. Ndio maana si tu kwamba ni kitabu cha uzima, lakini mapana yake ni kitabu cha matendo mema, na kinaitwa pia ni kitabu cha ukumbusho, kwa sababu siku ile ya mwisho kitaletwa kwa ajili ya ukumbusho wa matendo yetu kwamba tulitenda nini. Sasa tuende pale tuangalie namna ambavyo Biblia inatukumbusha kwenye kitabu hicho sasa cha Mathayo sura ya 20, Mathayo sura ya 20, Mathayo sura ya 20, sura ya 20, labda tuanzie tu mstari wa kwanza hadi ule wa saba, tunaweza tukapata picha. Biblia inasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri. Alitoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Ndiyo, huyu ni Yesu anatuambia ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyeondoka asubuhi na mapema akaenda kutafuta watu ili apate kuwaajiri katika shamba lake la mizabibu. Utakumbuka maandiko ya nyuma kule anasema hili ni konde katika Kiswahili cha zamani. Konde ndiyo shamba. Kwa hiyo shamba la mizabibu, shamba la mavuno, kwa sababu mavuno yako tayari. Alienda kuwaajiri alfajiri na mapema. Akatoka mnamo saa 3. Niende mstari wa pili. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Hilo likawa ni fungu la kwanza la watu wameajiriwa mapema. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Na iliyo haki nitawapa. Fungu la ngapi hilo? La pili. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Saa 6 na saa 9 tunayoiona hapo ni saa 6 na saa ngapi? Na saa 9. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mnasimama hapa mchana kutwa bila kazi? Sikiliza na wenyewe hawa wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Shamba la mizabibu. Kulipokuwa jioni, kulipokuwa Anasema kulipokuchwa yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Haleluya. Mungu anaangalia sana mwisho wetu tunamalizaje. Haangalii mwanzo, anaangalia mwisho wetu tumemalizaje. Hapa kuna mambo ya kujifunza mengi tu, lakini kwa sasa tutaangalia juu juu tu kidogo, kwa sababu tunahitaji kulenga kidogo shabaha. Kuna watu wameajiriwa asubuhi saa 2, akawaacha shambani. Hao ni watu wa mapema sana, kama tungechukua mifano ya kibiblia, kama ambavyo watu walianza kumtumikia Mungu hata kabla ya wakati mwingine wa mitume. Si tunafahamu hivyo? Hata kabla ya mitume kuna watu walianza kumtumikia Mungu na waliitwa kwa nyakati tofauti tofauti. Baadaye tukaja wakati wa Agano Jipya ambao ni wakati wa Yesu. Sasa tunaona kuna watu wameajiriwa hapo mapema kabisa asubuhi saa 2, akatoka tena hapo saa 3 anakwenda na watafuta wengine, bado hajalizika. Shamba ni kubwa, linahitaji hilo shamba la mizabibu linahitaji kuvunwa hilo, linahitaji kulimwa hilo, linahitaji kupaliliwa hilo. Akaondoka kwenda kuchukua wengine, akawaleta, akasema, na ninyi iliyo haki yenu nitafanya nini? Nitawapatia. Akaenda hivyo hivyo mpaka wa saa 11 mwisho. Na unajua kwa nini ilikuwa saa 11? Alichotolea mfano. Wiki zijazo nilikuambia tutaanza sasa, tutakuwa tunakwenda kuanza somo letu ambalo linazungumza habari ya kalenda, kuhusiana na kalenda ya Mungu. Kalenda ya Mungu, namna ambavyo Mungu anaiangalia kalenda na majira tutaangalia, lakini kalenda ya Israeli na kalenda ya Kirumi tutaanza kuiangalia, mfumo gani tutumie ili tuweze watu wengi waweze kuelimishwa juu ya jambo hili. Sijalipangilia vizuri, lakini niko namalizia kuandaa somo. Lakini nataka nikupe picha hapa kwa nini Yesu anaishia saa 10 na saa 11 ile jioni. Ni kwa sababu Yesu alichukua masaa ya kibinadamu ya kawaida ambayo Mungu alituwekea kujua majira ya hapa duniani. Amen. Hayo majira, kama nakumbuka vizuri, ametamka mwenyewe Yesu. Twende pale katika kitabu cha Yohana, sikumbuki kwamba ni ngapi, tuone pale 11. Usiandike hapo kwanza, ni hakiki ili kusudi tuangalie kwa nini alisema aliishia hapo. Pia ni vizuri. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Sasa nilichotaka ukipate hapo, kwa nini Yesu anaishia hayo masaa ya saa 11 jioni au saa 12, anaishia kwa sababu hii. Ni Yohana 11 mstari wa 9. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Saa za mchana. Ndio maana anasema mtu akitembea wakati wa mchana anaiona nuru ya ulimwengu huu, sio nuru kama Yesu. Utofautisha hapo. Anaiona nuru ya ulimwengu huu, anazungumzia masaa haya ambayo Mungu alituwekea, 12 ya mchana, 12 ya usiku, jumla masaa 24, ambayo ndio ninataka nije pia yote hayo niyachambue hapo mbele kidogo, ili tuelewe kwamba tunatembea kwenye masaa hayo au hatutembei kwa masaa hayo. Na haya yaliyokuja mpaka ya saa 6 usiku tutakuja tuyachambue, tuyaweke vizuri, ili watakatifu wa Mungu wasije wakajikuta wanashika mapokeo na desturi na wanaiacha kweli ya Mungu ikabaki imesimama na kuwahukumu. Amen.